E bwana, karibu. Hii ni JRTV nyumbani kwanza. E bwana, jana Juni tarehe 27 ni siku ambayo Watanzania tulikuwa tunaisubiri sana kujua hatima yetu ya mtu wetu, hasa katika kipengele kimoja cha Best International Act katika tuzo za BET 2021, ambapo Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz. BET 2021 bana imefanyika jana, host wa show akiwa mcheza movie maarufu na alionekana sana katika TV series ya Empire, mwanadada Taraji P Henson. Show ilikuwa kama yote vile, na ilipofika kipengele ambacho Watanzania tulikuwa tunasubiri sana ilikuwa kama hivi. Best International Act kulikuwa na nominees 7, ambapo kulikuwa na Emicida, huyu ni rapper maarufu kutoka Brazil, lakini pia kulikuwa kuna mwanadada Aya Nakamura, huyu ni mwanadada kutoka France na anafanya muziki wa Afropop na R&B, lakini pia kulikuwa na Burna Boy kutoka Nigeria, Wizkid kutoka Nigeria, Young T and Bugsey kutoka Uingereza, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Headie One kutoka Uingereza na Youssoupha kutoka Ufaransa. Katika tuzo hii bana, Burna Boy amefanikiwa kutoa tuzo hiyo na kuipeleka Nigeria. Lakini kwa Diamond Platnumz bado huu ni ushindi, na katika Instagram yake Diamond amepost na kuandika ujumbe fulani hivi amazing kwa Watanzania. Diamond aliandika hivi: kupitia tuzo hii nimeona kwa kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kwa kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Jambo la kumshukuru Mungu, na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa mimi. Akaweka hashtag Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. E bana, kisomi zaidi Diamond anaopa ujumbe wa Tanzania huku akituwakilisha vizuri sana kabisa, ambapo kama unavyoona Diamond hakuvaa suti katika tuzo hizo, alivaa mavazi fulani hivi kama ya Kimasai akiwa amebeba ngao na sime moja matata sana kiunoni, ikiwa ni ishara ya kuiwakilisha Tanzania lakini pia Afrika kiujumla. E bwana, ni JRTV nyumbani kwanza, kama Chibu aka Dangote aka Diamond Platnumz alivyoiwakilisha nyumbani kwanza. Hivyo usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usapoti vya nyumbani. JRTV nyumbani kwanza.